Sana hii ni kona ya Mwanaspoti, kipindi chako ndani ya MCL Digital. Tunakuletea uchambuzi wa habari mbalimbali za kispoti za ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Fredrick Nwaka na mwenzangu ni karibu sana Macha, na leo hii tumekuandalia mambo mengi sana mtazamaji wetu, ikiwa ni pamoja na Singida United, Taifa Stars, maandalizi yao kuelekea mchezo dhidi ya Lesotho, lakini pia vile vile katika habari za kimataifa, kama unavyojua, kesho kuna mchezo wa fainali ya kombe la klabu bingwa barani Ulaya kati ya Real Madrid ya Hispania na Juventus Turin ya kutoka kule nchini Italia.
Gift Macha. Lakini pia tuna exclusive interview na nyota wa zamani wa Simba na Yanga Dani Mrwanda, na alitutembelea ofisini hapa, tumefanya naye exclusive interview, utaipata hapa hapa ndani ya kona ya Mwanaspoti.
Naam.
Usikae mbali.
Mashindano ya SportPesa Cup ambayo yanatarajia kuanza Juni 5 hapa jijini Dar es Salaam yakishirikisha klabu 8 kutoka nchi ya Tanzania na Kenya. Macha.
Na Kenya. Yani ni mashindano ambayo yako kimkataba kwa timu ambazo zimepata udhamini kutoka kwenye kampuni ya SportPesa, na tutaona miamba ya soka Kenya FC Leopards, Gor Mahia, lakini pia miamba ya soka Tanzania Simba na Yanga, lakini itakuwepo pia Jang'ombe kutoka Zanzibar pamoja na Singida United.
Naam, kutoka Zanzibar. Tumsikilize kocha msaidizi wa Singida United Felix Minziro akifafanua kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu yake.
Mfano kwa ligi kuu nadhani tumeshamaliza, sasa tumeingia awamu nyingine. Nadhani umeiona Singida imezidi kubadilika kutokana na kwamba timu imeingia ligi kuu tofauti na hapo awali ilivyokuwa. Nadhani mwenyewe umeona mabadiliko makubwa, na nadhani hata tumeweza kupata baadhi ya sponsor kuja kwenye timu yetu kuisupport timu. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, lakini nadhani tumeanza mazoezi juzi, nadhani kadri siku zinavyokwenda improvement ya timu inaonekana. Mipango yetu ya maandalizi ya VPL ilikuwa tuanze tarehe 12 mwezi wa 6, lakini kutokana na SportPesa baada ya kutangaza haya mashindano ikabidi tuanze mazoezi. Nadhani ndio maana unaona kuna baadhi ya wachezaji wengine bado hawajafika, wengine wako kwenye national team, lakini naamini kuja kufikia mwisho wa wiki hii wote watakuwa wamefika baada ya kumaliza majukumu yao kwenye wiki ijayo kwenye timu za taifa kwa pamoja. Lakini kwa ujumla maandalizi yanakwenda vizuri.
Na Macha, umemsikia hapo Minziro, na Singida United wamekuja kwa fujo.
Na amezungumzia mambo kadhaa kwamba wamelazimika kuanza hata maandalizi yao mapema kwa sababu ya mashindano ya SportPesa, lakini pia usajili wao bado wanaendelea. Kuna wachezaji ambao wamewakosa, wako kwenye timu zao za taifa za Zimbabwe pamoja na Rwanda wakijiandaa na mashindano haya kama ambayo Taifa Stars tumeona wanajiandaa.
Naam.
Kwa hiyo kwao ni kitu kizuri kuanza mapema kwa sababu ni timu mpya kwenye ligi, lakini pia usajili wao wamemwongeza Tupele Green hivi karibuni, lakini unaona wachezaji wao watano wote wa kigeni wanacheza kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni wana maandalizi mazuri. Kocha wao tumeona ameanza tayari kuongeza vitu kwenye timu.
Na kwa tathmini yako ya jumla, unatarajia mashindano yatakuwa ya namna gani?
Yatakuwa ni mashindano makubwa. Nina wasiwasi tu na hizi timu za Simba na Yanga, nimeona wamewaruhusu wachezaji wao wengi waende kupumzika, pengine wanaweza wasipeleke timu zile za kwanza kabisa, yanamaanisha tulizozoea kwenye ligi kuu, wakawapa nafasi kubwa vijana. Lakini naamini timu kutoka Kenya zitakuja zikiwa zimejipanga vizuri na milioni 60 ambayo ni zawadi ya mashindano haya ambayo ni milioni 10 zaidi ya inayotoka kwenye kombe la FA.
Naam.
Kwa watu wa Kenya na kuwafahamu watu wa Kenya na namna wanavyoheshimu pesa, wanakuja wakiwa wanaitazama zaidi ya milioni 60 na huenda wakaondoka nayo
Naam. Pesa nyingi sana, milioni 60. Hebu tusubiri tuone nani hasa atanyakua kitita hicho. Je, ni timu kutoka Tanzania ama timu kutoka nchini Kenya? Tuachane na hayo ya SportPesa, moja kwa moja tuelekee katika taarifa nyingine. Na wiki hii mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Dani Mrwanda Macha alitembelea makao makuu ya kampuni ya Mwananchi na kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha yake kwa ujumla kisoka.
kisoka. Tumsikilize Dani anavyotiririka akielezea, je, soka limemlipa kwa kiasi gani? Yeye mwenyewe anasema.
Soka la ushindani. Nimeanza kucheza ni muda mrefu kidogo. Nafikiri kwa sasa ni takriban miaka 16 au 17 nipo katika soka. Na siri kubwa sana ni kujitunza, kwa sababu kikubwa katika soka ni afya. Unapokuwa na afya njema basi utacheza muda mrefu. Ya, mi bado nipo sana kwa sababu kikubwa kama nilivyosema, kikubwa ni afya. Kwa hiyo kama na afya njema na inaniruhusu basi nitacheza. Na siwezi kusema nitastaafu kesho au kesho kutwa, hapana. Tusiwe wachoyo wa kushukuru. Mpira umenisaidia sana na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi maisha tunaendesha vizuri, yanaenda vizuri. Kwa hiyo labda mimi kiujumla sina ninachodai katika soka. Labda mimi nadaiwa kitu fulani. Ningependa sana kama labda siku zingerudi nyuma, nirudi kuitumikia tena timu yangu ya taifa ili niweze angalau kupambana kuona kwamba siku moja inafika katika level fulani. Lakini it's too late, tutajaribu kwa namna nyingine tena Kuweza kufanya hivyo. Yeah, kikubwa ni kwamba tuna vijumba vyetu vya kuishi and tunaweza tukala, tulali njaa, watoto wanaenda shule. Kwa hivyo ni vitu vya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wiki hii pia Kona ya Mwanaspoti ilifanya mahojiano na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Thomas Ulimwengu Gift. Utakumbuka kwamba alikuwa na Taifa Stars hapa Dar es Salaam na wameondoka kwenda nchini Misri. Sasa utakumbuka mwishoni mwa mwaka jana alikuwa ameelekea nchini Sweden kuanza maisha mapya ya kisoka mara baada ya kuachana na klabu ya Tout Puissant Mazembe. Na tulizungumza naye, aliweza kuelezea mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha yake kwa ujumla akiwa nchini Sweden na mustakabali wake kisoka.
Ipo kwanza kule ni kuna mambo ya kuchungwa kusema camp wiki moja wiki mbili, kama Kongo tulivyokuwa tunakaa tunajiandaa mechi hapa Champions League, tunakaa wiki nzima kempu. Kule hamna. Kule ni mechi jioni, mnakutana asubuhi, mnakutana basi mechi saa 10 mnakutana saa 6, nakaa mnakula chakula pale, mnaenda uwanjani. Hamna mambo kukaa na kuchunga kwamba wewe fanya hiki fanya hiki. Utakapoonyesha kiwango chako wewe ndo kocha atakapofanyaje. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujichunga tu katika mazoezi yako, mazoezi ya ziada lazima ufanye wewe kama wewe, sio lazima ulazimishwe. Kiwango chako ndio kitakacho prove pale. Wapo Watanzania wengine ambao Watanzania wapo kule wengi tu, na ninakutana nao wengine na marafiki zangu pia na mimi kule. Kwa hiyo pia hata kabla msimu, hata kwenye window hii hapa bado natarajia na nafasi kubwa na uhakika wa kuweza kuondoka. Kwa hiyo tarajieni lolote kuanzia muda huu.
Kauli ya kishujaa kwa Thomas, anasema pengine kwenye dirisha hilo la uhamisho, wanasema uhamisho wa majira ya joto barani Ulaya, pengine tukasikia chochote kwamba anaweza akaondoka katika klabu yake ya sasa.
Naam.
Kwa hiyo na ni determination nzuri kwa mchezaji ambaye amefika mpaka Ulaya, bado unaona hajaridhika, bado ana kiu ya kufanya vizuri na ana imani atautumia vizuri mchezo wa Taifa Stars na Lesotho kuhakikisha kwamba anaonyesha makali yake kwamba amerudi na bado anahitaji kupiga hatua, kwa sababu kwa mchezaji kama Ulimwengu ameshinda kombe la klabu bingwa Afrika na TP Mazembe, amekwenda kucheza ligi kuu ya Ulaya ya Sweden ambayo ni moja ya ligi kubwa Ulaya.
Naam.
Si kitu kidogo, ni mafanikio makubwa kwake, na nimpe big up kwamba bado anawaza kwenda mbele zaidi.
Anawaza mbele zaidi, na kama ulimsikia Macha anasema mkataba wake, yani kuna kipengele ambacho kinamruhusu anaondoka muda wowote kama atakuwa amepata klabu nyingine ambayo imeridhishwa na uwezo wake.
Nyingine uwezo.
Tuelekee katika mchezo wa kikapu sasa, ambapo timu ya kikapu ya mkoa wa Dar es Salaam inatarajia kwenda nchini Kenya kushiriki mashindano ya majiji, ambapo viongozi wa chama cha kikapu Dar es Salaam DB wameahidi kufanya vizuri kwenye mashindano hayo. Tumsikilize mwenyekiti wa DB Okare Emesu.
Kwanza kabisa tumeweza kupata timu yetu ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo inajulikana kama Dar Dream Team. Tunategemea kusafiri nayo kwenda mjini Nairobi kwa ajili ya mashindano ya Zone 5 Intercity Basketball Competition ambayo yana udhamini na tunategemea mshindi wa kwanza atapata dola 6,300. Kurudi tu katika historia, hili kombe tumeshiriki zaidi ya miaka 10 iliyopita na tumekuwa washiriki muda mrefu sana, hatujawahi kupata bahati ya kulichukua. Tumeandaa timu nzuri ambayo tunaamini kabisa kwa mazoezi na matayarisho waliopata na kiwango walichoonyesha katika ligi yetu ya RBA, tuna hope kwamba wanaweza kupenda pale na wakaweza kupata ushindi. Safari ni tarehe 11 mashindano yanaanza, lakini tunategemea kuanza safari tarehe 9 kuelekea Nairobi na tutakaa kule mpaka tarehe 16. Na changamoto zipo katika safari kama kawaida. Bahati nzuri wenzetu wanakava gharama za chakula na malazi, lakini kuna changamoto ya usafiri ambapo tumejaribu kuchangisha kwa wadau wawili watatu waweze kutupatia walau nauli ya kupeleka vijana.
Karibu sana katika segmenti mpya sasa ya Mwanaspoti Mtaani, ya Kona ya Mwanaspoti Mtaani. Hii ni segmenti mpya kabisa katika kipindi cha Kona ya Mwanaspoti ambapo kipindi hiki kilitembelea katika vijiwe vya soka Dar es Salaam kuweza kuzungumza na wasomaji wa gazeti la Mwanaspoti, nao pia walikuwa na maoni yao kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zinaripotiwa katika gazeti hili, hususa ni taarifa za usajili.
Wapenzi wa soka wakiwa wanajaribu kuzungumzia mabadiliko au uendeshaji wa swala zima la klabu ya Azam kupunguza bajeti ya uendeshaji wao kuanzia kutoa posho kwa wachezaji, mishahara na pesa ambazo zilikuwa hazina ulazima kwenye timu. Kwa hiyo tumejaribu kutembea moja ya kijiwe hapa Tabata Relini, atajitambulisha majina yake yote mawili alafu ataelezea.
Mimi naitwa Maila Ngosha. Na ule Azam, kile kitendo cha wachezaji kuondoka na uendeshaji Kwa sisi kama wadau tunaona ni kurudi nyuma katika swala la uendeshaji wa soka, kwa sababu Azam ndio ilikuwa inaleta changamoto kubwa, na klabu kongwe Simba na Yanga wameshindwa kufikia system ya Azam. Kwa hiyo kile kitendo cha Azam na wao kuanza kurudi nyuma, wachezaji tegemezi kuondoka, ina maana maendeleo ya nchi na soka kwa jumla inakuwa mashakani, kwa sababu hakuna klabu ambayo ilikuwa inatoa changamoto katika vilabu hivi vya Tanzania kama Azam, kwa sababu imeanza muda mfupi, lakini judgment yake imefanya kazi nzuri na kubwa, imefanya klabu ambayo sasa ni mfano wa kuigwa katika Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wadau, swala la Azam kurudi nyuma au kupeleka kubana matumizi, inawezekana matatizo ya kiuchumi hatujui, lakini kama wameamua labda Azam ipotee katika ramani, sisi inatuuma sana kama wadau.
Tukiondoka Fred hapa nchini tumeona vitu mbalimbali, lakini huko barani Ulaya mchezo mkubwa hapo kesho Jumamosi ni Champions League finali, mchezo wa finali kati ya Juventus pamoja na Real Madrid. Tunakumbuka Real Madrid wamefika hatua ya finali baada ya kumtoa Atletico Madrid kwenye hatua ya nusu finali, lakini Juve amefika hatua ya finali kwa kumtoa FC Monaco. Kwa hiyo unaweza tukaona ni mchezo ambao unatazamwa na dunia nzima.
Bila shaka.
Lakini pia kwa habari hiyo na habari nyingine za kimataifa tujiunge na Sports Lady Ndeni Risley.
Kesho Jumamosi dunia itasimama kwa dakika 90 pale miamba miwili ya soka barani Ulaya, Real Madrid na Juventus, itakapokutana katika fainali ya Ligi ya Mabingwa Ulaya UEFA. Moja ya vita kubwa inayotajwa kuongeza msisimko wa mchezo huo ni uimara wa safu ya ushambuliaji ya Madrid ambayo imefunga mabao 36 katika mechi 12 za UEFA mwaka huu na ile ya ulinzi ya Juventus ambayo imeruhusu mabao matatu tu katika mechi 12 za mashindano hayo. Fainali hiyo ni kumbukumbu ya mwaka 1998 ambapo Madrid ilifunga Juventus katika mchezo wa fainali ya kushinda ubingwa huo. Wakati huo kocha wa sasa wa Madrid Zinedine Zidane alikuwa mchezaji wa Juve. Katika tetesi za usajili, klabu ya Manchester United imeamua kubadilishia gia hewani na kuachana na vita ya kumsajili star wa Atletico Madrid Antoine Griezmann, na badala yake inaangalia uwezekano wa kumshusha Old Trafford star wa Real Madrid Alvaro Morata. United ilikuwa imeweka akili yake kwa Griezmann, lakini imekatishwa tamaa na kitendo cha mahakama ya michezo kutupilia mbali rufaa ya Atletico kusajili mpaka Januari mwakani, na sasa akili zao zimehamia kwa Morata pamoja na star wa Everton Romelu Lukaku. Wakati huo huo, Manchester United inatajwa kuwa katika vita ya kumsajili beki wa Benfica Victor Lindelof. Taarifa kutoka Ureno zinasema kwamba United na Benfica tayari zimefikia pazuri katika uhamisho wa star huyo wa Sweden. Klabu ya AS Roma ya Italia imetupilia mbali ofa ya Liverpool kutaka kumnunua star wao Mohamed Salah. Liverpool walikuwa tayari kumlipa pauni 28 kununua Salah, lakini Roma wamegomea ofa hiyo na kutaka pauni milioni 40. Liverpool inatajwa kuwa katika harakati za kuimarisha kikosi chake kitakachoshiriki michuano ya UEFA mwakani, ambapo mbali na Salah, nyota wengine ambao wanatajwa kuundwa na klabu hiyo ni Naby Keita wa Leipzig ya Ujerumani, Virgil van Dijk wa Southampton na Alex Oxlade-Chamberlain wa Arsenal. Star wa Arsenal Mesut Ozil amekubali kusaini mkataba mpya na kuendelea kusalia Emirates baada ya Arsenal kukubali kumlipa mshahara wa pauni 280,000 kwa wiki. Ozil pamoja na star mwingine wa Arsenal Alex Sanchez wameiweka roho juu klabu hiyo baada ya kugomea mikataba mipya wakitaka kulipwa mishahara minono. Taarifa kutoka England zinasema kwamba baada ya Ozil kusaini mkataba, Arsenal itahamishia nguvu zake kwa Sanchez ambaye bado ameweka ngumu.
Asante sana kwa kutazama kipindi cha Kona ya Mwanaspoti, na hii leo bila shaka umehabarika mambo mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Bila shaka tusubiri kesho dakika 90 ama 120 ama dakika za Mateo Matuta ambayo ataamua nani hasa ni bingwa wa Ulaya kwa msimu mwaka 2017 2018.
Matuta, mchezo wa Ulaya. Wiki ijayo tutakuwa na exclusive nyingi kutoka hapa kwenye Kona Mwanaspoti, chumba kikubwa kabisa cha habari za michezo Afrika Mashariki. Kumbuka tuna Mwanaspoti Tanzania na Mwanaspoti Kenya, kampuni pekee inayochapisha magazeti haya katika nchi mbili za Afrika Mashariki. Mimi ni Gift Macha.
Mimi ni Fredrick Nwaka.
Usisahau kutembelea tovuti yetu ya www.mwanaspoti.co.tz.